Kwa hapa. Hebu tuweke makofi vizuri ndio nimuite naibu wa rais anisaidie kupeana.
Marĩa ũnjĩkaga nĩ.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Naomba tuketi. Habari zenu? Muriega. Mai Mahiu hoi. Mai Mahiu hoi. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni mbwekse si mbwekse. Wacha nione mbwekse, watu ya Mai Mahiu, mbwekse, mbwekse, mbwekse. Bas, asante sana. Wacha kwanza nichukue nafasi hii niseme ya kwamba tumefurahi kufika hapa. Tumefika hapa kwa sababu kuna mkasa ambaye ulipatikana, na ule mkasa tukapoteza watu wetu, na leo tumekuja hapa kwa sababu ya waathiriwa. Tunaendelea kusema pole kwa wale ambao walipata hiyo mkasa, na tuko hapa kwa sababu tungetaka kuhakikisha kwamba tumesaidia wale ambao walipata mkasa kupata mahali pa kuishi. Na nimesikia iko group mbili hapa. Kuna wale ambao walikuwa wamejenga na nyumba zao zikachukuliwa na maji, na wengine walikuwa wamekodisha. Sasa vile nimefika hapa, wale wote ambao walikuwa wamejenga nyumba zikachukuliwa na maji watapata ardhi, na wale wote pia walikuwa wamekodisha, pia hao tutawatafutia makao. Na nataka niseme ya kwamba maneno ya land compensation, ile ardhi imepatikana, wale ambao walikuwa wamejenga watapewa ardhi leo, tutatoka hapa na title deed. Na wale walikuwa wamekodisha, hata hao nimeamrisha Wizara ya Ardhi baada ya kushauriana na Rais, hata wale ambao walikuwa wamekodisha mutapewa ardhi. Waziri yako na hiyo instructions. Jambo ya pili ni maneno ya maendeleo ya kawaida. Mnajua ya kwamba tumeanza ujenzi wa barabara hii ya kutoka Rironi kwenda Nakuru mpaka Mau Summit. Na mnajua hiyo barabara itafungua uchumi wa area hii. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Iko hiyo barabara imeanza ama haijaanza? Imeanza ama haijaanza? Tuko na barabara hiyo, na kutoka pale Rironi side moja itatumia ile njia ya juu, leni mbili, leni mbili, hapa chini leni mbili, leni mbili, ikifika Naivasha ishikane iwe leni tatu tatu, tatu ya kupanda, tatu ya kushuka, ndio tuondoe mambo ya ajali na tuondoe mambo ya watu wetu kupoteza maisha. Niendelee, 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 nisiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Tujenge barabara ama tuachane na barabara? Wangapi wanasema tujenge barabara ya Mai Mahiu Naivasha? Jambo la pili, nimesikia ya kwamba tuko na program kubwa hapa ya affordable housing na markets na hostels, lakini nimesikia soko yetu ya Mai Mahiu imekawia. Mimi nataka niwahakikishie nitarudi hapa within one week nilete contractor wa ku break ground hii soko. Ile jambo ingine, na hii masoko na hii mambo ya kujenga affordable housing inapatia vijana wetu kazi, ndio vijana wetu wasikae vile kazi. Hatutaki vijana wetu waendelee kutumiwa na wanasiasa ati kupiga kelele, kupiga nduru. Tuwatafutie kazi kwa affordable housing. Wale wengine tumewapatia pesa ya Nyota wafanye biashara. Wale wengine kazi mtandaoni, wale wengine kazi majuu. Hiyo ndio jukumu letu kama serikali kuhakikisha wana youth wetu hawatumiwi na wanasiasa kupiga kelele na kuleta vurugu katika mikutano. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wanasiasa wengi wanaona vijana, wanaona wakiwa watu wa kupiga makelele. Many people see young people as goons, as hecklers, as bloggers, as voters. This government sees young people as people who need to be enabled to contribute to the building of their country by getting job and income opportunities so that they can also be meaningful citizens like the rest of us. Sijui kama tuendelee ama tusiendelee. Tuendelee tusiendelee? Hii barabara si ni vijana wetu watafanya kazi? Si affordable housing ni vijana? Si kazi mtandao ni vijana? Si kazi majuu ni vijana? Si Nyota ni pesa ya vijana? Vijana hoye! Vijana hoye! Ni fire si fire? Ni noma si noma? Jambo lingine ambalo tunaendelea nao ni kwamba wale vijana ambao wameongea hapa, kwa sababu hao tunazingatia wapate riziki yao pia. Wale vijana wa sand harvesting wameomba mambo mawili. Ya kwanza wameomba transformer ndio stima ipatikane, ndio ile mashini wako nayo ifanye kazi. Mimi naenda kuleta transformer kwa hao vijana. Sasa ile transformer mlikuwa mmeomba governor na mumeomba hao viongozi wengine, msiwalaumu, muniitishe mimi, mimi nitaleta transformer. Vile vile hawa vijana wameomba ardhi pale Kedong ili wawe wanaenda kuchukua mchanga pale, na mimi nataka niwaambie ya kwamba tutahakikisha kwamba hiyo eka 100 tutawapatia, tutawanunulia mahali watafanyia hiyo kazi yao ya mchanga. Na kwa hivyo mimi nikiwa hapa siku ya leo, mimi sina shaka ya kwamba hii serikali inajali wananchi, inajali vijana, akina mama, wazee, jamii yote. Na wacha niseme hivi nikienda kumalizia, kwa sababu mvua, naona mvua inafika. Niseme ya kwamba vile vile katika wale ambao tunapatia title deeds leo, nimesema wale walikuwa wamejenga watapata ardhi, wale walikuwa wamekodisha watapewa ploti ili pia wajenge hata kama hawakuwa wamejenga. Na vile vile serikali itatoa leo, sio kesho, ikipeana title deed. Mimi naleta hapa salamu za rais na salamu zangu kuhakikisha ya kwamba familia zote, familia 105 ambao walikuwa wamejenga, familia 61. Wachana tulie, usijali, hiyo tumezoea hii maneno, hiyo ni mambo kidogo sana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione two term ya Rais William Ruto, two term ya Rais William Ruto. So vile tunawacha pesa, vile tunawacha title deeds hapa leo, nimesema ya kwamba wenye walikuwa wamejenga wanapewa shamba, wenye walikuwa wamekodisha pia hao tunawashughulikia. Alafu wote 105 members of the public, 105 families, those who had built their houses, plus the 56 families that had rented buildings that were also destroyed. The entire group, 105 plus 56, the government of President William Ruto today is providing with you with 20,000 shillings ya kukusaidia kwenda kujenga mahali mnaenda. Wacha nirudie, familia zote Zitapata ardhi, wale walikuwa wamejenga na wale walikuwa wamekodisha. Familia zote zitapata pesa ya kuwasaidia kujenga, wale walikuwa wamekodisha, wale walikuwa wamejenga. Na leo hiyo 20,000 per family ya kuwasaidia kwenda kujenga 461 families, mimi naacha hapa na Governor Susan Kihika. Tuendelee tusiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Vile vile nimesikia iko group zingine hapa ambazo zinataka empowerment. Ni kweli si kweli? Tufanye empowerment, tufanye empowerment leo ama kesho? Leo ama kesho? Leo ama kesho? Wacha nione wala nasema tufanye empowerment hapa jameni. Hey, unajua kuna watu nasikia wakisema ho hatujui nini, na unajua wanasiasa wengi kazi yao ni kuongea na mdomo, hawasaidii mwananchi, hawatafutii vijana kazi, hawajengi barabara. Kazi yao ni kuja hapa na kufanya vijana wawe ni watu wa kutupa mawe na kufanya vita na kufanya blogging. Sisi tumesema talk is cheap, talk is cheap, work is hard. Kazi ni ngumu jameni, lakini kuongea ni kitu rahisi. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa nimeambiwa na governor ya kwamba tuko na vikundi 39, vikundi 30 na vikundi 30 na sasa Mheshimiwa Rais amenipatia 2 million na wacha hapa. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Na mimi mwenyewe Mr. Fireman lazima nisindikishe bosi wangu, si hata mimi nisindikishe bosi wangu ndio tuinue vikundi. Kwa hivyo rais ametoa 2 million na mimi 1.9 million, 3.9 million ili kila kikundi kutoka hapa Mheshimiwa Governor atawaambia vile mtapata pesa yenu. Each group will live here with 100,000 shillings per group. Niendelee nisiendelee? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Nakuru hoye! Mai Mahiu hoye! Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee, tuendelee na two term, tuendelee na two term. Basi. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana, nataka tupeana title deed, nataka vile vile tupeane empowerment, nataka pia tupeane 20,000 per family kwa wale wote ambao waliathiriwa, wale ambao walijenga, wale ambao walikuwa wamekodisha, kila mtu 20,000 wende ukajenge mahali tumekupatia shamba. Vijana wa mchanga, vijana wa mchanga, mimi nimetoka hapa na deni mbili. Deni ya kwanza ni transformer ya kuweka 3 phase stima hapa. Deni ya pili ni kutafuta pesa ya serikali tununue eka 100 ya kusaidia vijana waendelee kupata mchanga pale Kedong Ranch. Ni fire si fire? Ni two term si two term? William Ruto aendelee asiendelee? Fireman aendelee asiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione Mai Mahiu wana nasema tuendelee. Na huyu gavana wetu jameni, huyu gavana Susan Kihika aendelee kufanya kazi na sisi. Ni two term si two term? Susan Kihika ni two term si two term? Ni two term si two term? Wakiwa na MCA Kamau, waendelee wasiendelee? Wacha nione two term ya Susan Kihika, two term. Bas, wewe Mheshimiwa Alice, patia mic waziri ndio atuambie.
Sasa, Your Excellency, we have 105 title deeds, and the first one, the first beneficiary is Joyce Mwihaki. Joyce Mwihaki ambaye ako hapa.
Joyce Mwihaki, tumpigie makofi mengi sana. Atafuatwa na Francis Wawero Njoroge. Francis Njoroge.
Songa kidogo.
It's okay. Hawezi panda.
Francis Wawero atafuata line. Margaret Njeri Njoroge afuate. Henry Mwaura Uta, ubaki tu kwa line.
Hata huyo mwingine hawezi panda.
Tutaomba Francis Wawero atapatiliwa tu hapo hapo.
Yeah, huyo ni Francis, Your Excellency.
Francis Wawero Njoroge atafuatwa na Margaret Njeri.
Okay.
Kutoka kwa rais ya kukusaidia kujenga pale. Gavana atakupatia.
Atafuata Margaret Njeri Njoroge.
Margaret apande. Margaret Njeri apande.
Margaret.
Mama Margaret.
I'm refusing to,
Asante sana. Mama Margaret Njeri.
No, it's okay. We will be removing as we give.
Baada ya hapo tutaenda kwa haraka. Asante sana. Henry Mwaura. Henry Mwaura atafuata.
No, by the way, that's easier. 20,000. Nĩ ũndũ wa mabati.
So,
Henry Mwaura. Wanaofuata wataenda kama risasi, hawa ni wachanga.
Bari
Henry Mwaura Nduta atafuatwa na Penina Wangoi.
to help you rebuild the
Penina Wangoi atafuata. Ruth Wamboi Wambogo akaribie.
Asante sana.
Ruth Wamboi Wambogo.
Asante. You'll also get 20,000 to help you buy some mabati
Robinson Gishimu Ngatu.
from the president. Asante sana.
Mary Njeri Mogo.
Yes, you'll also get 20,000 also from the president.
Mary Njeri atafuata.
Governor atakupatia. Rais ametumana ya mabati.
Rufus Karago ndo huyo.
Rufus. Huyo ni Njeri.
Bari ni Mary Njeri Mugo.
Mary Njeri.
Thank you. Rais ametumana pia, gavana atakupatia 20,000 ya mabati. Asante.
Mary Njeri.
Are you Mary?
Mary Njeri amefuata.
Uko na mbili? 1 minute.
Huyo ni Mugo.
Ana.
Asante.
Gakunga. Gakunga.
Kakonga.
Rufus atafuata.
Thank you, mami. Yes, alafu rais pia ametumana 20,000 ya mabati.
Rufus.
Jack Kenyanjui.
Gavana atakupatia.
Rufus kwanza alafu Jack.
Jack Kinyanjui. Jack.
Jack Kenyanjui, asante sana. Teresia Wanjiru.
Teresia. Hapa
Teresia Wanjiru. Teresia Wanjiru. Ruth Njeri Karobia atafuata Teresia.
pitia hapa.
Peter Kamau Njoroge atafuata Teresia. Peter Koisankei.
Peter Kamau.
Peter Koisankei.
20,000 kutoka kwa president, gavana atakupea.
Peter Kamau. Peter Kamau, Your Excellency.
Peter Kamau Njoroge.
Peter,
Kisha Peter Koisankei atafuata.
also 20,000 from the president, governor atakupea.
Mary Njoki Karanja.
Peter Koisakei.
Mary Njoki.
Koisakei, Peter.
Gadison Njoroge Wawero.
I think we can stop. Your Excellency Mary Njoki.
Gadison. Mary Njoki. Kisha Gadison Njoroge.
Kutoka kwa rais, gavana atakupea. Atakupea.
Peter Njoroge atafuata Gadison. Peter Njoroge atafuata Gadison. Peter Njoroge atafuata Gadison.
Peter Njoroge.
Peter Njoroge. Scholastica Lucy Wanjiru. Alafu Geoffrey Kamunya na Bernard Ndongo.
Scora Wanjiku. Scholastica Wanjiru.
Wengine msiondoke, baada ya sherehe tutakuwa tunapata titles zile zingine.
Geoffrey, Geoffrey, Geoffrey,
Tusiende wale wengine.
Bernard Ndongo.
Wale wengine wamesalia, msiondoke kwa sababu baada ya sherehe hii tutakuwa tunawapatia.
Bernard Ndongo ndio ya mwisho, Your Excellency.
Baada ya naibu wa rais kuondoka, tutakuwa tunaendelea na hafla ya kupea wale ambao wamesalia, kwa hivyo wasiondoke kwa heshima. Tutasalia kwenye hema.
Governor, Your Excellency.